إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bitakrim. Thumma salatu wassalam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nawashukuru Waislamu waumini wa jiji la Mwanza na hasa ambao wamekuwa ni sababu kutukusanya katika Masjid al-Jum'a huu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukusanya katika nyumba tukufu iwe ni sababu ya kutukusanya katika nyumba ya waja wema. Allahumma amin. Muhadhara wetu wa leo utabeba unwani tafawuqu almuslimina ala ghairihim kana sababan lintishari hadha ad-din. Waislamu walipokuwa juu kwenye maeneo tofauti tofauti, ilikuwa ni sababu ya dini kuenea kwa haraka sana. Maendeleo ya Waislamu, kila Waislamu tukipiga hatua ya maendeleo ya aina yoyote, basi inakuwa ni ahami wasaili nashri hadha din, ni katika zile nyenzo na zile njia za haraka za kueneza dini ya Uislamu. Kinyume chake, kila Waislamu tukiwa chini, kila tukiwa nyuma, basi ni sababu vile vile ya kuifanya dini ya Uislamu ionekana kama sio dini ya kweli. Kuna watu wanapenda maendeleo. Maendeleo ndio kila kitu. Anapoona maendeleo ajua ndio haki. Akiona sehemu hapana maendeleo, basi sio haki. Ndio utakuta mpaka wale wafuasi waliokataa mitume katika hoja zao kubwa wakiwaambia anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, tukuamini wewe wafuatwa na watu wapuuzi, watu hawana maendeleo, watu chini, akili zao finyo, wanagombania vitu vidogo vidogo namna hii. Hawa watu hatuwezi kukuamini wewe. Anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun. Vipimo ni tafawuk, kipimo sahihi ni maendeleo kwao. Hivyo basi, utukufu wa Islam, huu muhadhara ni majaribio ya kuamshana. Tutambue maneno yetu yakiwa hayana maendeleo inakuwa ni sababu ya kuwazuia watu. Mimi huu muhadhara ni mkubwa kuliko muda nitakaozungumza, na ndio nitaenda mbio niokote okote baadhi ya shawahid ambazo saufa tuqidh alqulub alghafila, inawezekana ikawa ni sababu ya kuamsha nyoyo ambazo zimeghafilika. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, watukufu wa Islam, lete picha, anaingia Madina. Alipoingia Madina, kila mmoja alitaka utukufu amfanyie istidhafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kwake kuingie mtume wa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja alitamani hilo, na hata kama ingelikuwa ni sisi katika zama zetu, basi kila mmoja angetamani afanye istidhafa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu akaingia akafanya surprise ya ajabu. Ngamia ndiye atakayechagua nyumba. Sema da'uha fa inna ma'mura, mwacheni jamani huyo ngamia, hivyo vichochoro, atakapotua huyo ndio atanichagulia sehemu ya kuishi, huyo ajua zaidi kuliko mtu mwingine. Da'uha fa inna ma'mura. In dalla ala shay, hichi kitendo Cha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kufanya ngamia ndio achague makazi ilikuwa ni kutaka kuwafahamisha Mtume Muhammad sio kiumbe wa kawaida. Hata mganga akiingia, jamani, ana vibwekobweko anavyovifanya ili ujue kwamba umefika kwa mwenyewe. Kwa ile Mtume wa Mwenyezi Mungu anaingia Madina, sema msigombanie huyo, mwacheni. Na kweli akakata mitaa mpaka akafika katika nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu ta'ala. Mpaka mwenyewe Abu Ayyub alipofika pale, anachukua, anafungua fungua kamba za ngamia na kuchukua chukua baadhi ya vitu, asema kaana ni kuntu ahmilu kunuza dunia, kana kwamba ilikuwa nabeba hazina za dunia, furaha yangu. Na ndio maana mitume wamepewa miujiza. Miujiza ile ni katika wasaili da'wa, na auliyaullah wamepewa ilham au wamepewa karama. Anbiya lahum mu'jizat, na auliya wana karama, wamepewa na Allah ziwasaidie kwamba wao ni watu wa Mungu. Sasa watukufu wa Islam, tunapolingania watu, tunapotaka kueneza dini, hasa katika zama zetu za leo, ulimwengu mpaka mtu aone maendeleo ndio akuone kwamba wewe ni mtu una akili, ndio akuone kwamba umeshika mabda ya sawa. Tusiwe nyuma kwenye maendeleo. Da'uha fa innaha ma'mura. Tukufu wa Islam, eneo la mwanzo kubwa ambalo nataka niweze kulishika, tagusa baadhi ya maeneo, tanabuati nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu kutaja vitu, kutaja matukio ambayo kipindi kile hamna alafu yakatokea, ilikuwa ni dalili kwamba aliyesema haya ni mtume wa Mwenyezi Mungu na dini yake ni ya kweli. Anataja vitu vya miaka na vingine mpaka leo havijatokea, lakini mengi ambayo kayataja mtume wa Mwenyezi Mungu yanatokea kila siku. Hii ilikuwa ni kutoa risala duniani. Anayesema haya ni mtume wa Allah na anapashwa habari kutoka mbinguni, na dini aliyoishika ni dini ya sawa, sallallahu alaihi wasallam. Na sioni maajabu wale walioandika vitabu vyao wakatafuta kiumbe ambaye ni bora, tena kiumbe wa kipekee, si Muislamu, lakini akamweka Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Akasema ndani ya miaka 13 kabadilisha dunia, lakini mafunzo yake mpaka leo bado yanaendelea. Unaweza kufanya tukio la mabadiliko, ukiondoka tu linachukua muda mfupi linapotea, lakini sio kiumbe huyu Muhammad alayhi salatu wasallam. Watukufu wa Islam, nitaje baadhi ya tanabuati nabii sallallahu alayhi wasallam. Qala alayhi salatu wasalam, sayadhharu fi akhir zaman ma'adin kathira, kutadhihiri mwisho mwisho wa dunia madini aina nyingi sana. Yahdhuruha shiraru khalqillah, watakao yatoa ardhini ni viumbe waovu, bali katika riwaya aradhilun nas, yatotolewa na watu wapuuzi. Hadithi pamoja na baadhi ya wanaochuoni wamesema ina udhaifu, lakini ina iddatu turuq, ina njia mbalimbali ambazo inawezekana yajburu baadhi wa baadhi kuifanya kwamba hadithi ikapanda daraja ikatoka kwenye daraja ya udhaifu, wanavyosema wenyewe wanachuoni wa hadithi. Kutadhihiri aina ya madini mengi sana, lakini yatachimbuliwa na watu waovu, watu wajinga wajinga. Wakasema baadhi yao madini ni mengi sana, lakini madini yanayotolewa na viumbe waovu waovu kabisa, watu asema kama vile petroli. Nyinyi hata muwe nayo wapi? Watatoka watu huko, hawana dini, hawana chochote, lakini wana wataalamu kuitoa. Na gesi utaona kuwatafuta huko waje waitoe wao. Na mpaka kwa mimi najiuliza kuna hekima gani tusiitoe si Waislamu waitoe wao? Lakini inawezekana hili litakuwa ni jawabu la mwisho wa muhadhara Insha Allahu Taala, na kama nitakuwa nimesahau mtanikumbusha. Kwa nini waitoe wao? Shiraru khalq. Kwa nini tusiitoe sisi? Kulikuwa na hekima gani Allah awape taaluma kuweza kuichimbua wao, sisi tushindwe? Taja nchi za Kiislamu mbalimbali ambazo zina petroli, zina madini, zina madini mbalimbali, wanaochimbua ni wao, gesi. Tanabu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu anazungumza kitu kinatokea vile alivyokuwa amesema sallallahu alaihi wasallam. Au Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipotaja hadithi al-Bukhari wa Muslim, aliposema sinfani min ahli nari lam arahuma, kuna makundi mawili yataingia motoni, ni watu waovu sijawaona. Akataja aina ya wanaume na akataja aina ya wanawake. Thumma qala alayhi salatu wassalam, qaumun ma hum siyatun kaadhnabil baqari yadribuna biha an-nas, watakuja watu wana bakora ndefu kama mikia ya ng'ombe, watakuwa wanawapiga watu kwa dhulma. Mtume wa Mwenyezi Mungu anazungumzia ulimwengu ambao hasema hajauona yeye. Kwa hiyo niwaambie jamani, watu wanampenda mtu anayebashiri kitu alafu kikatokea vile vile kimaumbile, na ambao ni mtu hatari sana. Huyu ni mtu ana akili nyingi. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa juu ya kiumbe yoyote unayemfahamu wewe. Qaumun mahum siyat kaadhnabil baqari yadribuna biha an-nas, kutakuja watu wana bakora ndefu kama mikia ya ng'ombe, watawapiga watu kwa dhulma. Thumma qala wa nisaun kasiyat ariyat, watakuja wanawake wamevaa nguo lakini wako tupu, wakitembea wanatembea kwa maringo, mpaka Mtume akasema ruusuhunna kaasnimatil bukht alma'il, katika vichwa vyao vile vile vitakapokuwa vikubwa vitakuwa kama nundu za ngamia. Ngamia katika nundu yake inakuwa kubwa mpaka inamili kidogo, na hilo lipo. Kisha Mtume asema la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha, hawatoingia peponi na wala harufu hawatoipata. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Tanabu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, aelezea jambo miaka, jambo lenyewe halipo, lakini asema litatokea. Leo uangalie wanawake walivyokuwa wamepiga manywele yao yale, utakuta mwanamke kakaliwa na waume watatu wanamsuka, aina nywele nyingi. Tena kwa kule kwetu Tanga wanafanya kazi sana ni Wamasai. Mwanamke wa kipwani wenyewe wajiita Makuraishi, akamatwa kichwa chake na watu watatu, apate nywele nyingi. Au ambaye anayetafuta jibu, wenyewe itasema help me, linapigwa lile, ili mradi ule aliyezungumza Mwenyezi Mungu yapatikane. Asema lam arahum, sijawaona lakini watakuja. Kwa hiyo moja katika maendeleo mojawapo ni dini ya Uislamu kubashiri vitu. Kiongozi wetu Mtume wa Mwenyezi Mungu akabashiri vitu alafu vikatokea vile vilivyotokea. Hii ni moja katika maendeleo makubwa ya kuambia kwamba dini yetu ni sawa. Kiongozi wetu alikuwa anaona mbali sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, kila mmoja aweza kusema, lakini maendeleo ni jambo moja kubwa sana, na utambue kila tukichelewa katika maendeleo, dawa yetu inapungua kasi kubwa sana. Qur'ani imebashiri intisar ar-Rum ala al-Furs. Qur'ani inabashiri kuna vita vinapigwana baina ya Wafursi na Waroma. Qur'ani inakuja kubashiri jambo linatokea baada ya miaka 9. Qala Allahu ta'ala, alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna binasrillah yansuru man yasha. Wameshindwa wa Roma. Waislamu kanu yataatafuna ma'a Rum, wanapenda wa Roma washinde, na washirikina walikuwa wanapenda Wafursi washinde. Kukaa kuna timu mbili, ghafla vichwa vinapigana, Waroma wakashindwa. Allah anashusha aya, anaambia ghulibatir Rum, wameshindwa Waroma, fi adna al-ardh, bali huko ya ardhi, wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Baada ya ushindi huu waliokosa watashinda fi bid'i sinin, sio miaka mingi. Kwa nini? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, Allah ndiye anamiliki mambo yote mwanzo na mwisho. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna binasrillah, siku hiyo watafurahi waumini kwa nusra ya Allah. Tanabu, sisi tumebaki ile tanabu ya kusoma ulimwengu kwa baadaye, tupiga ramli. Tuambie ramli yake yaona yule, sio ya kusoma, ya kuangalia aya za Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufanya tanabu ya mustakbal kwa ramli tena za majini. Hivi mnajua ulimwengu ambao una takhalufu uko nyuma kweli kweli ni ulimwengu wa majini. Jini saa nyingine hata leo pia hajui siku gani. Yaani utawapata mmoja mmoja ndio kidogo siko vizuri. Ndio hakuna hata jini hata mmoja ambaye kapewa kwamba wewe ni mtume. Unaweza kumwambia wewe unaruka kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, watumia masaa mangapi? Nidhamu ya saa tumejiwekea sisi. Yeye hajui saa, yeye hajua kwenda tu. Mwingine wewe waitwaje? Sasa mimi sina jina. Ulimwengu wao wa ajabu. Na ndio maana anaweza kaja akakuua akaidiwa kuku tu kwa shilingi 15,000. Nidhamu yao ya ajabu, wewe ndio wamtegemea akupe mustakbal. Tanabu inapatikana kwa kusoma ulimwengu, kusoma sunanul kauni kwa kupitia ishara ambazo zimetajwa kwenye Qur'ani na kwenye maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nukta ya mwanzo, dini iwe na maendeleo ili iwe ni sababu ya kuwalingania watu mbalimbali, ni tanabuat au takahun almustakbal, kusoma mustakbal unaokuja, alafu ukaweza kutoa dira, kuweza kutoa ishara. Nukta ya pili, maendeleo ni njia nzuri ya kueneza dini, na watu wa jiji la Mwanza hasa, lakini na Waislamu wale ambao wanapata ujumbe huu eneo lolote lile, mkitaka muwalinganie watu vizuri na wawaheshimu, hakuna kitu kikubwa kama ile maendeleo. Jambo la pili ambalo itakuwa ni sababu ya maendeleo na kuweza kuwalingania watu wengine ni tafawuq alilmi wa teknoloji, level ya Waislamu kuwa juu kitaaluma. Na ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alikataa sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Utakuwa na maendeleo gani kama huna taaluma? Tafawuq ilmi wa teknoloji, kuwa juu kitaaluma. Kuna watu hawajui kwamba wewe umeshika dini ya sawa kama huna maendeleo. Sheikh wangu Sheikh Ivande, sawa, hawaoni kama wewe una dini kama hawaoni maendeleo. Wanapoona maendeleo sema pale pana watu hawa ndio wakofuata. Dalili yake ni maendeleo, sio Qur'an wala sio Sunna. Avutiwe na hicho kwanza, na hasa ulimwengu wa leo. Ndio maana Muawiya bin Abi Sufyan alipokuwa Sham, ilikuwa akivaa maguo ya gharama mpaka Umar alikuwa anachukia.
Akimuona asema sayatikum abnao Farisi wa Rum, watakujieni watoto wa Fursi na Waroma sasa hivi. Amkusudia Muawiya kama kumwambia maneno magumu, kama sio mtoto wa Kiislamu. Alipokuja, kwa nini unavaa hivyo wewe? Angalia Muawiya alivyomjibu, akamwambia Amirul Mu'minin, mavazi yako unaovaa hapa Madina watu wamemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Kule niliko uonekani kama wewe una dini na ni kiongozi, mpaka uvae hivi ndio una heshima. Kivaa mavazi ya kutisha kule Sham ndio watu wajua huyu kweli kiongozi. Wewe ukivaa kama wewe hivi hapa wakubalika, kwa sababu watu wameona maisha ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, kule watu hawajui. Omar akafurahi sana ile jawabu, akamwambia kama umenidanganya, nimeweza kunidanganya kweli, nenda ukavae. Kuna watu mpaka wakuone hivi umevaa unatisha, wakati wewe una mbamzi kwa anakulinda ana vifua hivi, nikana yeye jamaa ana elimu kweli. Yupo Sheikh Mauba? Naam. Hivyo kwa hiyo katika kitu ambacho ni maendeleo, Waislamu tusikifumbie macho, na katika wasaili dawi ambazo ni kubwa, mimi mara nyingi nikizungumzia hii nafanya namudhaji nzuri, ni Nabiiullah Suleiman alayhi salatu wassalam. Alipewa imkanati ya dunia, anasafiri kwa upepo. Wewe mwenyewe unajifika huyu ni mtume wa Allah. Wali Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahrun, na Suleimani tukamsakhirishia upepo unamsafirisha mwendo wake wa asubuhi tu, mtu mwingine anatembea mwezi mzima, na mwendo wake wa jioni mpaka jua kuzama, mtu mwingine anatembea mwezi mzima. Kipando chake kinafanya huyu mtu sio wa kawaida. Kutafuta maendeleo ni jambo moja kubwa, na alimlingania Abalqis kwa kumuonyesha anamiliki nini. Abalqis, mwanamke huyu ambaye ilikuwa wanasema alikuwa na uwezo mkubwa wa akili. Abalqis alikuwa ni mwanamke sio wa kawaida, bali mpaka wanasema kanat jinniyan. Abalqis hakuwa binadamu, alikuwa jini yule mwanamke. Chukua sura ya binadamu akawatawala watu wa Yaman. Ni mwanamke alikuwa na akili sio za kawaida. Nabiiullah Suleiman alimlingania kwa kumuonesha maendeleo aliyokuwa nayo. Kwanza alimpelekea barua kwa kutumia ndege Hudhud. Yeye mwenyewe sema ayuha alma inni ulqiya ilayya kitabun karim, nimeletewa barua jamani, sio ya kawaida. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ilikuwa na ujumbe mmoja tu, alla ta'lu alayya wa tuni muslimin, msifanye kibri, njooni. Alikuwa amejisalimisha, sina lugha nyingine, njooni hali ya kuwa mmejisalimisha. Barua, ujumbe umeisha. Mwanamke akataka kumuonyesha maendeleo Nabiullahi Suleiman, sema wa inni mursilatun ilayhi bihadiya, tampelekea zawadi, vitu ambavyo yeye hana, ili ajue mimi ni nani. Ile zawadi nataka kujionyesha kwamba mimi nina nguvu, nina uwezo mkubwa, mpelekea zawadi. Unajua mimi nikikwambia Sheikh Amri, mimi nitakupa zawadi kubwa, waniangalie mimi hapa kama nani? Zawadi kubwa kwa Sheikh Qahtani, atanipa mjeledi wa kitabu. Lakini kuna mwingine kwambia nitakupa zawadi kubwa, inaweza kuwa ni gari, inaweza kuwa nyumba. Kwa leo zawadi huyu mwanamke ilikuwa ni kumuonyesha kwamba ye ana uwezo gani, akatuma zawadi. Pamoja Qur'ani haikutuambia zilikuwa zawadi gani. Zilipopelekwa, Suleiman alipoziona ambia, atumidunani hivi mali, hali mwandanganya danganya na hizi mali hizi, ama atani Allahu khairun mimma atakum, alichonipa mimi Allah ni kikubwa kuliko hicho. Bal antum bihadiyatikum tafrahun, irji ilayhim, rudisha takataka, ondoa hizo. Maendeleo, watu wanaonyeshana maendeleo, wanaonyeshana ukubwa. Ziliporudishwa, mwanamke asema hatumuwezi.
Huyu hatumwezi. Kama akarudisha hii, hatumwezi. Anaondoka anakwenda Sham kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam. Nabii Allah Suleiman wakati ndio anakuja, anaambia Hudi, Hudi umesifia kwamba ana kiti kizuri sana, hebu nileteni hicho. Kibebeni mkilete. Man yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Nani atakayeniletea kile kiti kabla hawajafika hapa? Nani? Qala ifritu min aljin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. E Nabii wa Allah, mimi nitakuletea kabla hujaondoka kwenye hapa. Muda wako wa kuhukumu watu kabla hujaisha, mimi nitakuwa nishakileta, na mimi nina nguvu na ni mwaminifu. Nabii Allah Suleiman pia akaona atachelewa, akasema mwingine, qala alladhi indahu ilmu min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, nitakuletea kabla hujafumba na kufumbua. Kifumbua tu hicho hapo. Nimekitoa Sham kilomita 2000, nimekitoa Yaman nitakileta Sham kilomita 2000. Yeye kwanza ende arudi kilomita 4000. Kilipoletwa, kumbe sio kizuri sana, hebu nakiru la arsha, kibadilisheni hizo nakshi kidogo. Alipoingia, ni kiti chako hichi. Surprise ya maendeleo, kitu umekiacha kwako afaje kutoka mwenzako. Hakumwambia kwamba muamini Mwenyezi Mungu nini. Qur'an haijatuambia hivi, amuonesha anamiliki nini, ana uwezo gani, tafawuq ilmi ambayo mpaka leo sidhani kama tuwaweza. Chaletwa anakitazama, sema kaannahu hu, kana kwamba ndicho vile. Mwanamke alikuwa mjanja, kama ndicho hivi. Akatolewa, ambia udkhulu sarh, tena ukaingie kwenye jumba hili. Kuingia imepigwa taizi kama kioo, imedhihiri sasa hivi jamani, kwa hamna hivi. Maji yanapita chini. Mwanamke alipoona kashafata ansaqai, akakunja nguo. Ambia hiyo taizi hiyo wana mumarradu min qawarir, achia nguo zako. Wajua alisemaje? Qalat aslamtu, qala rabbi inni dhalamtu nafsi, Mola wangu nimeidhulumu nafsi yangu mimi, wa aslamtu ma'a Suleiman lillahi rabbil alamin. Kaona ona maendeleo sio ya kawaida. Nyumba gani imetengenezwa maji chini ya pita huku, unajua ni maji. Dhalamtu nafsi, tafawuq ilmi. Tutakapojua, tutakapokuwa juu kwenye taaluma, ni njia nzuri ya dawa, wallahi, njia sio ya kawaida. Na ndio maana kuna baadhi ya watu walikuja wakaslimu walipoona tafawuq ilmi ilivyokuwa imetajwa, wakashangaa, mwisho wakaslimu. Waliingia kutafuta sababu, waone watafute mapungufu katika dini ya Uislamu, waja kukumbana na tafawuq ilmi ya ajabu, wakaingia katika Uislamu. Mmoja wapo hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu, au idha waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu, nzi akiingia kwenye chombo cha mmoja wenu kati ya juisi yake, basi mzamishe, zamisha tu, hapo baadapo toa, piga vitu vyako, haina shida. Bawa moja mara nyingi ndio analitanguliza la maradhi, lina vijidudu, jingine lina tiba. Ukishapiga basi wewe ina shida. Maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakukuwa na chombo cha kuona cha kuweza kuwaona wale wadudu. Huyu kiumbe hakwenda shule, hakwenda kokote, tafawuq ilmi ya ajabu. Au idha walagha alkalbu fi sharabi ahadikum, mbwa akinywa maji kwenye chombo cha mmoja wenu, falyaghsilu sab'a ihdahunna biturab, akinywa maji kwenye chombo cha mmoja wenu basi akioshe mara saba, mmoja wapo atumie mchanga. Hoja kwanza, kawaonaje? Alafu kajuaje tiba yake ni mchanga? Huyu kiumbe sio kawaida. Tafawuq ilmi. Kwa hiyo hadhara, maendeleo tutakapoyatumia vizuri, tutakapofuata njia zake, wallahi ni sababu ya kuwafanya watu wengine wajue kwamba tumeshika sawa na tupo njia ya sawa sawa. Tukichelewa, ndio maana Hasan Nadawi kwenye kitabu chake kakipa jina Madha khasira alalam binhitati almuslimin, kitu gani ulimwengu umepata hasara baada ya Uislamu kurudi chini kimaendeleo. Ulimwengu umepata hasara kubwa sana baada ya Waislamu kurudi chini. Kitabu kinaelezea mambo mengi, mojawapo namna gani vile kilivyokuwa kizazi kilichopata malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni tanabuat, kusoma ulimwengu tukaweza kuwekea mikakati, tukausoma, tukaujua. Mpaka mnajua watukufu wa Islam, kuna baadhi akwali ni hatari sana, kwamba watu wakiletewa habari mwezi utapatwa leo kuanzia saa 5 za usiku, alafu utaachwa saa ngapi? Saa 7 usiku. Yani hii pia wakuta mtu saa nyingine amekaa afanya astaghfirullah astaghfirullah, mambo ya Mwenyezi Mungu haya watu wafanya wayajua. Mambo biashara za mvua pia za jamani, katika matarajio ya kesho siku ya Juma kuanzia saa 4 sijui maeneo ya pwani kutakuwa na mvua, jamaa yuko pale astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. So astaghfirullah kwamba amsabih Mwenyezi Mungu, anaona haifanani kwa mtu kuisoma kesho, haifanani kwa mtu kufanya tanabu ya kesho, kuisoma kesho haramu kwetu. Ili jambo takriban litatuweka nyuma sana. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nukta ya pili, tuna haja ya tafawuq ilmi wa teknoloji, tuingie katika maeneo tofauti tofauti. Mpaka kuna baadhi ya wanachuoni naogopa mimi kuwataja, lakini wamehesabika na wanachuoni wa Kiislamu walikuwa mabingwa kwenye zile elimu ambazo zinaonekana ni tata, elimu ya afya, kama Ibn Sina, Abu Bakar Razi. Ibn Sina ilikuwa kitabu chake Al-Qanun, sema kilikaa karne 8. Unajua karne 8 si kitabu, ni kitabu gani? Kitabu cha somwa miaka miwili mitatu kikaisha. Lakini kitabu kukaa kwenye karne 8, kitabu hichi kimeonekana sio cha kawaida. Kimetungwa na mtu ananasibishwa katika Uislamu, Ibn Sina. Japo huu ni ugomvi mkubwa kule mjini Tanga ulitokea, Ibn Sina ni Muislamu si Muislamu, lakini ala kulli hal anasibishwa katika umma wa Kiislamu. Imetufanya tumfuatilie mpaka tujue baadhi ya vitu vyake tutavitaja. Leo imezaliwa karibu kwenye mwaka wa miladi 980. Huyu kitabu chake alikuwa Al-Qanun, ataja aina za maradhi, ataja sababu za maradhi, ataja vipimo ya kuyagundua na dawa. Kitabu hicho kimejaa mambo haya: aina ya maradhi, sababu zake, na wamjuaje kama mtu ana maradhi fulani, lakini dawa yake. Kinahesabika ni marje kwa Muislamu. Abu Bakar ar-Razi, tafawuq. Mimi ndio maana mara nyingi nikiwaambia, hata nikikaa nikiwafundisha baadhi ya makhawati zetu, nawaambia kuna maeneo matano mwanamke hayupo, haonekani. Mojawapo mwanamke haonekani kwenye afya. Wanawake wengi ambao wao ndio madaktari wazuri, hakuna dokta mzuri kama mwanamke, wallahi, kwa sababu wewe waumwa, saa nyingine huende hospitali na anayekuuguza ni yeye, wala hajasomea, wafanyiwa mambo mpaka jikuta umechangamka, au sio kweli? Wallahi hajasomea chochote huduma ya afya. Na wewe una homa mume wangu, basi angalia una vitu wafanyiwa wewe mpaka wajikuta umeshapata nafuu. Huyo hajasomea, je akisomea? Kwa nini waishirie kupiga sindano?
Mwanamke ndio daktari bingwa. Dokta hata awe bingwa kiasi gani, akienda na mtoto wake, dokta asikiza maneno ya mama, huyu anaishi kadha, hajampima na hisi ana kadha kadha, dawa hiyo usimpe, hii sio nzuri kwake, hivyo. Dokta mwenyewe atibiwa na mwanamke huyo, dokta bingwa kabisa. Sasa katika eneo ambalo ni kubwa, ambalo kwenye maendeleo kama vile Waislamu, tafawuq ilmi wa teknoloji. Hadithi ya ajabu ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Na hadithi hii mimi naishangaa jamani, niseme kwamba hamna, lakini sijasoma hadithi. Sahabi anasema hadathana as-sadiq al-masduq Rasulullah sallallahu as-sadiq al-masduq, naikuta kwenye hii mpaka nafanya kushangaa, kajuaje kama ni kitu kigumu kiasi hichi? Hadithi zote sahaba akisema sema qala Rasulullah sallallahu au sami'tu Rasulullah au hadathana as-sadiq al-masduq, jambo ni zito. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawma nutfa, mmoja wenu anakusanywa katika tumbo la mama yake siku 40 kuwa ni tone. Wanasema wanachuoni walipokuja kuanza kuangalia mbegu inavyokimbia zinavyokimbizana, Mtume akasema yujma'u, kwa sababu ile ikichupa zinatawanyika, kila moja inawahi. Mtume akasema yujma'u, Allahu akbar, inaonekana vile inavyokwenda kwa kasi na kutafuta fursa iingie kwenye yai. Mtume akasema yujma'u, kwa sababu zinafukuzana, ziko tofauti, kila moja inawahi. Kisha akataja hatua zile. Kajuaje hatua hizi bila vipimo? Tafawuq teknoloji wal ilmi. Sehemu ya tatu, watukufu wa Islamu, muda unatukimbia sana, ndio nikasema muhadhara wetu ni mkubwa zaidi kuliko muda huu. Katika baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana ni vikubwa sana katika kuweza kumvutia mtu mwingine, atafani watadhhiya min ajli almabadi, kule mtu kujitoa muhanga kwa ajili ya kile kitu alichokiamini, kakishika kwa aina yoyote. Unajua wakati mwingine mtu umekuwa kwenye Uislamu, mara uko hivi, mara uko hivi, mpaka yule ambaye atakaa kuige anakuwa na wasiwasi. Lakini ile mabda vile ilivyoshikwa na mtu vile anavyothamini sheria yake na dini yake, alivyoikamata, yuko tayari kujitoa muhanga, yuko tayari kwa lolote. Hii inamfanya aliyekuwa nje aone watu sio kawaida. Mimi nitakupeni mfano. Angalieni ndugu zetu wa Palestina, tukio lao ambalo ni tukio letu lililokuwa ni sababu sasa hivi nchi mbalimbali zilivyoingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupambana bila ya woga, pamoja na nguvu wanaopigana nayo, wapigana na nchi kubwa ambayo sio moja, bali hata ndugu zao waliokuwa karibu. Nami sipendi kuyazungumza sana kwa sababu wanachuona maneno mengi, wengine sema, wengine wasema waache wauawe, wamewachokoza, wengine hivi. Lakini jamani, ndugu yako apigwa, basi ndio useme mwache apigwe? Tuchukulie mathalan, hata kama akachokoza utasema mwache apigwe. Kuna maneno mengine kwa hata kama huwezi kusema, afadhali unyamaze kiukweli, wallahi. Lakini nazungumzia atafani wa tadhhiya min ajli almabadi, mtu kujitoa muhanga na kuweza kushika dini yake, mafunzo yake kwa ajili ya lolote ambalo litaweza kujitokeza. Hii ni moja katika sababu ya kuwafanya watu wengine wakaja wakaslimu. Najua sahabi anaitwa Haram ibn Milhan, imekuja katika hadithi katika Sahih Bukhari, Alipigwa mkuki. Alipopigwa mkuki na bwana mmoja anaitwa Jabbar au Jubbar, wanachuoni wanakhtalifiana katika jina Jubbar au Jabbar. Alimkita mkuki kwenye kifua, kwa nyuma ukatoka kwenye kifua. Ulipotoka damu zinaruka, akazichukua akawa anajimwagia usoni na kwenye kichwa, sema fuztu wa rabbil Kaaba, fuztu wa rabbil Kaaba, wallahi nishafaulu, wallahi nishafaulu. Huyu kabaki amtazama. Unajua ukishazoea mtu unamuua ndio anakufa, unamuona uso wa simanzi, anaogopa, ana hofu, mbona huyu anashangilia? Sema fuztu wa rabbil Kaaba, fuztu wa rabbil Kaaba, wallahi nimefaulu, wallahi nimefaulu. Akaanza kutafuta siri haya maneno. Kaja akaambiwa kwa kitendo kile ambacho ulimfanyia akiwa katika sabili la, kuna vitu inawezekana Allah akamuonesha, ndio maana akasema yale, amefaulu kuingia peponi. Alislimu. Alislimu. Kule kuonekana umeshika dini yako mpaka hatua ya mwisho ni dawa kwa mtu mwingine. Kwa leo watukufu wa Islam, maendeleo ni kitu kimoja kikubwa sana katika dawa. Mimi nitakupeni mfano. Khalid ibn Walid radhiallahu ta'ala anhu ni shujaa sana, bali ni katika wale mashujaa walikuwa wanaingia kwenye vita abeba panga mbili. Na kama ni wewe ukipewa ule upanga, sababu mimi naogopa kutaja hizo kilo jamaa, sababu mimi nafuatilia mpaka kilo ya upanga ya Ali ibn Abi Talib ilikuwaje katika historia. Kwa wale zile kilo huku na huku ukipewa wewe, sidhani kama wewe ukaenda kule kwenye kutawala, bado uchukue panga mmoja mmoja, azishika hizi, apiga huku na huku. Na katika historia wale mashujaa duniani, kuna bwana mmoja kaandika kitabu Mashujaa Duniani, kaandika namba 1 mpaka 10, top wao akamweka Khalid bin Walid radhiallahu ta'ala. Saifu min suyufillah, saifu min suyufillah. Kulikuwa na hekima pia asife vitani, sababu angekufa vitani ungeambiwa upanga wa Mungu umepigwa. Khalid alitafuta afe shahidi, lakini jina lilimzuia, sababu ingekuwa kama dharau. Saifu min suyufillah akapewa na mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu siku hiyo kapata saifi, umekuja upanga mwingine umempiga, si matusi. Khalid haifai kufa vitani, afe kitandani, libaki lakabu yake lina heshima. Saifu min suyufillah, kule kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu, sehemu yake kubwa iliyomvutia kuingia kwenye Uislamu ni mbinu za kivita, tafawuk. Mtu kimzidi kimaendeleo ya kile kitu alichokuwa ndani ya nafsi yake, lazima atakufuata. Asema Khalid radhiallahu ta'ala, Waislamu wametaka kuingia Maka, wamezuiwa. Khalid na kikosi chake, ghafla umefika muda wa sala, watu wanasali, akasema hii ni fursa, tuache, wakifanya tena tu tutawaua, tuwavize ile kwenye sijda, kwenye rukuu tuwaua. Inakuja sala, watu wanasali salatul khawf. Akasema huyu kiumbe simuwezi, nishapanga mikakati, akiswali tena tu namuua. Salatul khawf tayari kuna watu wengine wana kama kanisikia. Khalid, vita vya Khandaq haja kuwepo, vita vya Uhud ya Khalid alikuwepo. Ule mtume wa Mwenyezi Mungu alipopanga jeshi lake na akamwambia hapa msiondoke. Khalid alipokuja kuangalia ule mpango na mtume wa Mwenyezi Mungu alichelewa, alimshangaa. Kwa hiyo wakati mwingine unapomzidi mtu maarifa ya kimaendeleo ya aina yoyote, inakuwa ni sababu ya kunyenyekea na kuona kwamba unamiliki kitu ambacho yeye hana. Hata Uislamu jamani, nitakupeni mfano. Wale watu ambao ni wasafi sana. Kuna bwana mmoja sema, hii dini ipo siku mimi nitaingia tu. Ipo siku mimi nitaingia. Sio Muislamu. Mnajua nini? Kapenda kila wakati kuna bibi mmoja muona fika atawadha. Na yeye ni mtu mtanashati, apenda usafi. Hii dini yenu kila wakati maji kujiosha osha hivi. Mtu msafi inakuwa ni kivutio kwake hicho. Sema hii dini sio sisi yani.
Ipo siku mimi nitakuja huko. Kuna kivutio. Tuna vivutio vingi vya dini yetu. Moja wapo cha kuoa zaidi ya mke mmoja. Ni kivutio wallahi. Kivutio sio cha kawaida. Na pia wakikushinda waache. Wewe kule ni mmoja na hakuna kuachana, pingu za maisha. Sisi kwetu hakuna. Kwa hiyo Waislamu tuna vivutio vingi na tuna kitu ambacho ni maendeleo, tukiyafanya inakuwa ni sababu ya kuweza kuwavutia watu wengine. Nimalizie kutokana na muda, jambo la nne ambalo linaonekana katika jawanib za hadhara, janib za maendeleo, huu umma ambao kinachonishangaza, mnajua sisi tunaamka mapema sana kuliko watu wengine. Saa nyingine saa 10 tuko macho, na kama tutachelewa basi muda wa sala saa 11 tuwe tuko macho. Yawaje tuje tushindwe na watu wanaamka saa 2. Umma usiku ulikuwa uko macho, kuna watu wanakuja kuamka saa 2 wanatupita pita vipi? Lakini pia umma ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amezihifadhi akili zetu kwa vitu mbalimbali tusitumie, ili tubaki tuna akili safi. Mabangi, maunga, mavitu gani, mapombe, yote hayo ni haramu. Tuhifadhi akili zetu. Akili zetu safa ya aqli almuslimin au qawli almuslimin, usafi wa akili za Waislamu. Twashindwaje na walevi? Waamka kuchelewa, vichwa vyao vimejaa pombe, wamepunguza akili zao kwa vinywaji mbalimbali, yawaje wakatushinda. Inaonekana kuna mapungufu hapa. Watukufu wa Islam, maendeleo ni chachu ya dawa. Nukta yangu ya nne, takaful alijtimai, wale Waislamu kusaidiana, kushikana. Hakuna dini ambayo inapupia mshikamano wa Waislamu kwa Waislamu, wenyewe kwa wenyewe, binadamu kama vile Waislamu. Hamna wallahi, hamna. Hata watu wakiandika huquqil insan, haki za binadamu, haki za wanyama, uongo. Na kama ingekuwa ni kweli wasingewafanya watu kule Palestina namna ile. Unajua kuna kipindi watu wameshaua mpaka ndugu zetu washazikwa, linakuja trekta linakuja kufukua makaburi tena upi unyama. Zile haki za ubinadamu, haki si za wanyama, kule kusaidiana, huyu ni binadamu, hakuna kama vile Waislamu. Mimi nimeshangaa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakimwona mjusi, wenyewe tumuita mjusi kafiri, au tumzungumzia ambaye ni mjusi huyo, ukimpiga mara moja pap akafa, mema yake ni makubwa sana. Ukimpiga mara mbili, yale mema ambayo yametajwa yanapungua. Ukimpiga mara tatu, mema yanapungua. Unajua kwa nini? Huyu hata kama ni mbaya umeambiwa muue, ukimuua mara moja tu wapata malipo makubwa, kwa sababu hukumsumbua. Hii nafsi, hata kama waua ile pap kafa, una malipo makubwa kwelikweli, sababu hujamsumbua. Umeambiwa muue, lakini usimtese, lakini pap pap pap, malipo yako yapungua sababu umwadhibu. Huu ndio Uislamu. Hadha huwa dinuna wallahi. Kwa hiyo tafawuq, tunapozungumzia hadhari, maendeleo, kwamba ni chachu cha kumlingania mtu katika Uislamu. Wakati mwingine mtu aone mwamiliki nini, mwafanya nini. Hii ni moja katika sehemu kubwa sana ya kuweza kumlingania mtu katika dini. Lakini mojawapo ule utu, Kusaidiana, utu, huruma ya ulimwengu. Waislamu walipokuwa wameshika dunia, kila kiumbe alipata rahma ya Uislamu kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Uislamu ni rahma dunia nzima. Tukieneza rahma ni moja katika maendeleo na ni moja katika kivutio cha Uislamu. Kwa wale watukufu wa Uislamu, tuna haja kubwa sana ya kupupia maendeleo ya aina mbalimbali, na hata hizi shiarati zinazonyanyuliwa za huquqi insan na nini, zote sio kweli, zipo kwa Waislamu. Tunasoma hadithi mbalimbali za Mtume wa Mwenyezi Mungu aliposema kwamba dakhalat imra'atu an-nara bisababi hirra, mwanamke kachomwa kwa sababu ya paka, hakumpa haki yake, na mwingine kaingia peponi kwa sababu ya mbwa. Yote ni kuzungumzia rahma. Tunapoeneza rahma, sisi tulioshika dini tuna roho ya huruma, na hata viumbe ambavyo tuna visivyosema. Hii ni dalili ya kuweza kumvutia mtu mwingine. Watukufu wa Islamu, vivutio ni vingi, lakini kama nilivyosema, muhadhara wetu wa maendeleo ya Waislamu. Uislamu una maendeleo jamani. Waislamu ndio hawana maendeleo. Maendeleo ya Waislamu ni chanzo kikubwa cha kuwafanya watu waingie katika dini ya Allah kwa makundi kwa makundi, na kila tukirudi nyuma kwa maendeleo inakuwa ni chanzo cha sisi kuweza kuwarudisha nyuma watu wengine. Mimi naomba nimalizie kwa kusema makubwa ambayo tunatakiwa tuyafanye Waislamu, makubwa tunatakiwa ambayo tuyafanye. Maendeleo hayaji bila ya mapenzi. Sehemu ikiwa hapana mapenzi huwa hapana maendeleo. Tena kwa hadithi al-Qudsi anasema Allah tabaraka wa taala, ana thalithu sharikani, ana thalithu sharikani, mimi ni watatu katika washirika wawili. Ma lam yakhun ahaduhuma al-akhar, maadamu mmoja hajamfanyia khiana mwenzake. Kukiwa na khiana, mimi natoka, naondoka, mimi nakuwa watatu katika. Akifanya khiana mmoja, mimi naondoka, na akiondoka Allah hawezi kuwa na mafanikio. Na ndio maana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alijenga mapenzi, kushikana watu kwa hali ya juu. Mimi nikwambie katika jambo la ajabu nisoma kwenye Qur'an, japo wenyewe wanasema ilikuwa ni majazi, lakini tuseme hata kama ni majazi, wanasema wengine wanasema hakuna majazi, ni hakika. Anakwenda kushtaki kwa Nabii Daud, sema bwana, inna hadha akhi lahu 99 naja, huyu kakaangu bwana ana kondoo 99, walia najatun wahida, na mimi na mmoja, na pia kamdhulumu. Angalia, kakangu ana 99, nina kiko hichi pia kakiona kina thamani, kaja kanyang'anya, amemdhulumu. Lakini angalia uslubu. Mimi kinachonishangaza sio kesi, kinachonishangaza bado kamuita kakake, inna hadha akhi. Hakusema inna hadha dhalim, hadha dajjal. Sema inna hadha akhi. Bado udugu upo, pamoja uchungu. Kwanza una uchungu wa kudhulumu 99, mimi na mmoja atakuweke 100. Lakini bado inna hadha akhi. Allahu akbar. Mimi najua kama ni mimi sasa, najua kwa sikuachi, ngambia huyu dajjal, hadha kafir, hadha dhalim, hadha shaitan. Inna hadha akhi, na Qur'an al-Karim. Kwa hiyo jambo ambalo ni kubwa sana, mapenzi. Mapenzi baina ya Waislamu ndio maendeleo yanaweza kushikana. Lakini jambo la pili, Waislamu, elimu. Hamwezi kuwa na maendeleo bila taaluma. Na ndio mara nyingi sana pia tujizoeshe wakati mwingine hata kupokea mada nyingine nzito. Tusizunguke humo humo. Unajua kuna siku moja mimi nilienda Arusha nikafanya muhadhara.
Muhadhara wangu ulikuwa umuhimu wa kupanda miti. Umuhimu wa kupanda miti. Basi kaona watu wasimama moja moja. Sheikh atoka Tanga umuhimu wa kupanda miti. Wanasahau kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, mwisho mwisho dunia kiama kimesimama. Asema mmoja wenu, idha qamati saa, kiama kimesimama na yuko shamba apanda mti wake, basi aupande hata kama hautakuwa na faida, fali yaghisa, aendelee kupanda mti wake na kiama tayari, na hatokula yeye wala mtu yoyote. Lakini mpaka mwisho wa dunia watoto wapanda miti, nyota zaanguka, wewe endelee kupanda miti yako. Sasa wakati tuna haja tufunguke, tuzungumzie uchumi, tuzungumzie vitu gani, sababu kila mmoja ana eneo lake, inawezekana ataweza kufika. Jambo la tatu, jua nafasi yako kama vile Muislamu. Utacheza namba ngapi? Ulimwengu wa namba huu. Sasa hivi kila kitu namba. Sijui namba za NIDA, namba ya simu, namba ya nyumba, sijui kila kitu namba. Huu ulimwengu wa namba, wewe namba ngapi? Wacheza namba ngapi katika huu Uislamu wewe? Sababu maendeleo hayatokuja kama kuna namba feki zipo. Mimi naita zero ya kushoto. Unajua ukiweka moja afu ukiwekea zero inaweza kawa 10. Ukiweka zero nyingine itakuwa 100. Ukiweka zero, lakini hatari waweka moja afu weka zero kushoto. Sasa tuna idadi ya zero za kushoto nyingi. Hizi hata ukiziweka 5 yabaki na ile moja. Sasa kama wewe ni zero, basi kuwa ile zero ya thamani. Sababu hatuwezi kutengeneza maendeleo ikiwa hii namba iliyopo imefinikwa na zero za kushoto. Ulimwengu wa namba, wacheza namba ngapi? Hatuwezi kupiga maendeleo bila ya namba. Watukufu wa Islamu, wallahi niwashukuru sana. Naomba muhadhara wangu mimi niishie hapa, na nataraji biidhnillahi taala katika baadhi ya mihadhara tupige maendeleo, tutawalingania watu kwa kuona sisi tumefanya nini. Dumtum ala khair, barakallahu fikum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.